Mwandishi wa habari kwa kuja kuchukua habari zetu katika kata ya Sambasha. JKT wameletwa katika kata yetu au katika eneo la chuo cha misitu, nani chuo cha misitu. Chuo cha misitu ni Kirode. Chuo cha misitu kuja kulinda misitu. Lakini kinyume chake imegeuka, wanawageuza wananchi kuwa ndo mafunzo yao kufanyia mazoezi na miili yao kufanyia mazoezi waliofundishwa jeshini. Tulikuwa tunaomba kwamba serikali iwachunguze hao wana JKT kwamba kama wametumwa kuwanyanyasa wananchi na kufanyia mazoezi kwenye miili yao watunuliwe, lakini kama wamekuja kwa ajili ya kulinda misitu walinde misitu. Na baada ya kuwakamata wananchi wanawasachi hela zao, ukiwa na 1000, 2000 mpaka 20,000 wanachukua na wamekupa kibano. Twende.
Wito wako huwa wakiwahoji huwa wanasemaje?
Kuwachapa sana
Wanaweza kukutana, wakikutana na wewe wanapoendesha pikipiki wanakuuliza tu leseni. Lakini baada ya leseni inayo matokeo yake yanayotokea ni kibano, kupigwa na kuruka kichura, kuruka kichura chura.
Watu wangapi hadi sasa hivi ambao wamedhurika kutokana na adhabu wanazopewa na JKT?
Hawahesabiki, wako watu wengi sasa hivi, lakini waliopo wanaobainika ni watu 7 kwa sasa hivi, ambao juzi walioripoti ni juzi Jumamosi wamepigwa na fimbo. Kwa hiyo wako nyumbani, kuna wengine hawezi kuchuchumaa, kuna wengine akili imeruka wameenda KCMC.
Tulikutana njiani sasa, wakaanza kunihoji hoji, umetoka wapi? Na alikuwa anapeleka watu wengine. Sasa wakaanza kunishambulia tu kuchapa.
Wewe walivyokuuliza unatoka wapi uliwajibu nini?
Yaani sasa hata nashindwa sasa, sababu hata fahamu imeisha.
Okay. Wao walikupiga sana. Baada ya kupiga ulichukua hatua gani?
Nitachukuaje sasa hatua? No.
Wito wako kwa serikali ni nini?
Mimi nimeenda tu hospitali.
Wito wako kwa serikali kuhusu JKT unawaambiaje? Unawaambia nini serikali kuhusu JKT?
Sasa hata mimi nashindwa sasa, kwa sababu sasa sio mimi mwenyewe ndio amenichapa sasa, hata akili sasa sasa nitajuaje sasa, nitasemaje? Hospitali ndio nimeenda.
Leo nazungumza, kuna familia za watu 7 zina walemavu. Leo nimetoka kwa Kinyi hapo chini kwa mwenyekiti hapo, kuna mtu hawezi kunyanyuka kutembea. Mzee Longumo mnamjua hapa, hatembei, ameenda Moshi KCMC. Nimeenda jana kumuona Lengai Walendeo, amevunjwa mgongo jana. Mali yule kijana anayewauzia pale dukani pale Timbolo, usiku nimeenda kumuona naye ananiambia miguu yangu haifai, siwezi kufanya chochote. Sasa nimesikia mnaandamana na tuna watu wa wote waliamua kutaka kuandamana kwenda kwa mkuu wa mkoa, kwa sababu mkuu wa mkoa ni mteule wa rais na rais amempa hiyo kazi. Nimeosema na nimewaambia wenye viti wa vijiji tutafanya mambo yafuatayo. Moja, nitakutana na wazee wote wa serikali ya vijiji. Wanauliza watu wa JKT, wanauliza leseni JKT, Jeshi la Kujenga Taifa. Siku hizi hao vijana wa JKT, ukigombana wewe na rafiki yako, na nina mfano wa kina Dani na hawa, wakiuliza ukigombana wewe na rafiki yako ukaenda kushtaki, wanakuja wanakukamata, wanakuuliza kwa nini unagombana na huyu, alafu wanaishia kuchukua pesa. Sasa hakunichagua kuwa diwani wa walemavu, hamkunichagua kuwa diwani wa majeruhi. Nimewaambia maneno yafuatayo. Moja, hamtaandamana kutoka hapa kwenda kwa mkuu wa mkoa, wala hamtavuka hii kata ya Sambasha mipaka yake. Nitakutana na wazee wote na malaigwanani na wenye viti wa serikali za vijiji Jumanne. Nikikutana nao tutazungumza nao kuhusu uamuzi tuliofikia. Siku ya Jumatano Tarehe 12 au 13, 12, 13 tutakwenda, tutakutana uwanjani na nitakuwa nimeshawasiliana na watu wa forest, nimeshawasiliana na DC, katibu tawala, nimewasiliana na ofisi ya mkuu wa mkoa. Wakati tunateswa na kunyanyaswa, ni kazi ya hao viongozi kutoka walipo waje kutatua shida zetu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukisema tunawaita, wakiwaita hao wenye vitu kwenye vijiji vyote mje. Imetosha kuendelea kunyanyaswa na watu wa JKT. Nimemwambia manager jana, watu wa JKT wametengeneza vituo, wanawakamata wakina mama, wanawaweka ndani kwenye vile vituo, wanawatandika na kuwatesa kwa masaa 4. Nimemwambia mkuu wa kituo yule Juma hanisikii mara 4. Manager ananiambia tuletee ushahidi wa mtu aliyepigwa. Wanatuambia tuwaletee ushahidi wa watu waliopigwa. Na mheshimiwa diwani ananiambia hapa kwamba tarehe 15 13 tuna baraza maalum la hoja za ukaguzi wa CAG na RC atakuwepo. Mimi nitaomba sana siku hiyo nikae na wananchi wangu watatue matatizo ya kipigo yanayoendelea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo siku hiyo nikiwaita mje wote, na katika vita yoyote mimi ndo nitakuwa captain kwenye hilo. Imetosha kunyanyaswa, wakina mama wamepigwa, watu wa Oldonyo Sambu wananipigia simu, unakamata mtu unampandisha juu ya mabega ya mwingine unamwambia mbebe. Biashara gani mzee wa miaka 60 unafanya hiyo? Kwa hiyo imetosha na imekoma, na tutakaporudi kutoa majibu kwenu, kwanza hilo la kuandamana mfute. Tutatoka tutakutana nao, wakishindwa kutupa majibu tutafanya maamuzi yetu. Kwa hiyo kwa sasa mtulie mpaka serikali, mpaka ofisi ya mkuu wa mkoa, ofisi ya DC ije itupe majibu. La pili, kwa niaba ya serikali na kwa niaba ya wananchi wote wa kata ya Sambasha, naomba niseme swala hili na watu wote wanielewe. Leo wakati nakuja hapa, jana jioni nilipata taarifa kwamba kuna watu wanataka kuuza uwanja na Ulesendu pale chini pale milioni 45, na kuna watu walikuwa tayari kwenda kuuza. Mwenyekiti tukakutana naye nikamwambia hapa kwamba mkienda kuuza hiyo kiwanja mmenyang'anya watoto wenu na wakina mama urithi wao wote, mmewanyang'anya haki yao na mtalaaniwa milele. Nilikuwa namwambia mwenyekiti hapa, walikuwa wanataka kwenda kuuza, siuze mashamba tena. Na nimemwambia, nimeomba wenye viti wa vijiji wakae kwenye serikali zao, halmashauri zao, mtu yoyote anayetaka kuuza shamba apitishwe. Nimeomba wenye viti, tumekubaliana wapitishwe na serikali za kijiji na walete kwenye kikao cha maendeleo cha kata cha ODC ambacho mimi ndio mwenyekiti, tuidhinishe au tukatae. Ni kweli mashamba sio yetu, ni kweli. Ni kweli mashamba sio ya serikali ya kijiji, ni kweli. Lakini leo ukisoma ule waraka wa serikali, wakiuza shamba eka 2 wanasemaga ardhi ya kijiji, hawasemi ardhi yako wewe. Kwa hiyo kijiji kitasimamia na kata itasimamia, ili familia yako ipone, mke wako apone, na watoto wako wapone, na wajukuu na wao wapate urithi wao. Na kuna watu walikuwa tayari kununua jana mashamba haya. Alikuwa nayo mzee Lesion, alikuwa na maeneo makubwa sana, lakini leo tumemzika kwenye mashamba yake ya watoto wake wakiwepo na wajukuu zake, kwa sababu hayajauza hayo mashamba. Hiyo ni kwa boma ya Sendu. Shiboro wameuza robo Nilikuwa nauliza wenye viti hapa, robo ya mashamba yote ya Shiboro wameuza. Ukiuliza wanakuwa wakali, wanasema hawakuchagui tena, hawakutaki tena, una kiherehere. Sasa mimi sikuchaguliwa kuwa diwani wa kuja kuwasimamia muuze mashamba yenu. Bwana Yesu asifiwe. Hamkunichagua au mmechagua nije niuze mashamba yenu? Hamkunichagua kwa kazi hiyo. Kwa sababu nikimaliza hii kazi mtasema diwani alishughulika kuuza mashamba yetu. Robo wameuza mashamba Shiboro. Na nitawaambia, niliwaambia kwenye mkutano, nitawaambia tena kesho kutwa Ijumaa. Hawajengi shule, tumetafuta sehemu ya kujenga shule haijengwi, ni kushindana kuuza mashamba. Mzee.
Mimi ni Abdi Banda, mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania na klabu ya Baroka FC ya South Africa. Naangalia Global TV Online.